ZBC imefika katika ofisi hiyo na kuwakuta wafanyakazi hao wakiwa nje ya sehemu zao za kazi, huku wakishinikiza hawataendelea na kazi hadi watakapojua hatima ya kupata haki zao. Baadhi ya wafanyakazi hao wamesema mbali na kukosa mishahara kwa kipindi cha miezi 6 karibu miezi 8 bila mikataba maalum. Wamesema tayari malalamiko hayo wameshawasilisha kwa uongozi wa kampuni hiyo, lakini hakuna hatua yoyote zilizochukuliwa, hivyo wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro huu. Wamesema tayari malalamiko hayo wameshawasilisha kwa uongozi wa kampuni hiyo, lakini hakuna hatua yoyote zilizochukuliwa, hivyo wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo.
Kumekuwa na makato makubwa sana kwenye kampuni hii. Kama mimi na miezi 8 sasa hivi kazini, nimeingia mwezi wa 4 tarehe 4 na mpaka sasa hivi nina miezi 8. Lakini kwa wiki 2 nakatwa zaidi ya 90,000.
Matatizo yametukumba, tunaitaka serikali ituangalie macho mawili na itusaidie kwa wafanyakazi wote.
Swala la katika PAYE tufuatilie. Afu pili, tunaomba ipatikane TIN number ya kampuni. Hatuna uhakika na kampuni iliyokuwepo kama ipo ni au haipo.
Mwezi moja nilipata ajali humu ndani na nimekatika kidole. Mpaka hii leo najishughulikia mwenyewe hichi kidole, naenda hospitali nafunga kidole. Hajanishughulikia kwa lolote, na kibaya zaidi wamenistopisha kazi.
Waandishi walipotaka kupata ufafanuzi kuhusu madai hayo walishindwa baada ya uongozi kuondoka katika eneo la ofisi hiyo. Nikiripoti kutoka Nungwi, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.